Wakati Simba Sport Club imechapisha taarifa kugomea mchezo wa dabi, walikuja na sababu zao na chini kabisa klabu ikasema uchunguzi ufanyike na wahusika wakali za kisheria. Naam, na bodi ya ligi siku ya mechi ikaghairisha mchezo kwa kumaliza pia kuwa wanafanya uchunguzi ili kutoa majibu na hukumu ya haki. Maliza aya hii kisha pigia mstari neno uchunguzi. Yes, mmoja ambaye hakuridhishwa na haya anaitwa Yanga. Yeye akakimbilia CAS kuomba request for stay kwamba mechi isipangiwe tarehe mpaka pale ambapo shauri la msingi litasikilizwa. Simba na bodi walisimamia neno uchunguzi na Yanga akasimamia neno shauri. Kiufupi, yeye alikuwa na madai ya kuwa mechi ilighairishwa kwa sababu ambazo sio za msingi. Kwenye sakata hili kuna namna Yanga alikuwa mbele ya muda kuliko bodi ya ligi. Kwa nini? Kwa sababu Yanga nadhani walikuwa na intel nzuri kwa bodi, watapangia tarehe mechi bila ubaguzi au kuwasikiliza ni uongo? Kama ni uongo, lini bodi wamewaita Simba na Yanga? Lini wameketi kuzungumzia suala hili? Bodi alichofanya ni kutangaza tarehe ya mchezo tu. Je, Yanga hawakuwa sahihi kuomba request for stay? Majibu tafadhali. CAS wametaka wananchi warejee ndani kuchakata upya sakata hili, lakini tuwe wawazi, TFF na TPLB zina tofauti gani? Kama mkataba wa udhamini wa ligi ambao kimsingi unapaswa kusimamiwa na bodi, ila upo Karume, unategemea nini? Kama klabu kwenye kanuni haziruhusiwi kuongea na mdhamini wa ligi bila idhini ya TFF, utasema bodi ipo huru? Kiufupi, kinachoamuliwa na bodi ndio msimamo wa federation. Hapo kuna ubaya, Yanga ikakosa imani. Technical. Kwa kuwa TPLB ilishasema kuwa wanafanya uchunguzi, tulitarajia waingie field tangu Machi 20 mpaka leo. Walipaswa kuja na majibu ambayo Yanga wangeyapokea na kuyaelewa vyema, kisha kupeleka timu uwanjani pamoja na Simba pia angeelewa vyema, kwa kuwa naye alitaka uchunguzi, kisha nao wangeenda uwanjani. Unaweza kuwaona Yanga wakorofi, ila bodi hajategua mtego wa Simba wala wa Yanga. Kitu chochote akifanya Simba au Yanga kuwa makini sana. Katika dunia ya kawaida huku tunaamini Simba na Yanga ni washindani, ila hapana. Huko juu hizi klabu hazishindani bali zinashirikiana. Zina watu makini na wenye weledi. Usiendee mambo yao kichwa kichwa. Ukikaa na kiongozi wa Yanga usimseme wa Simba, ukikaa na wa Simba usimseme wa Yanga. Hawa washindani wanashirikiana na wanahitajiana. Kwa nini nasema hivyo? Nataka kukuambia kuwa kabla hawajafanya kitu wanapiga mahesabu yao kwa usahihi sana. Kwenye hii bodi ya ligi aliingia vibaya na yeye amejikuta kati. Yeye anataka alama tatu na hajui anapataje. Simba wanaitaka mechi na bodi haijui Yanga anaingiaje. Ni kwa nini nasema kuna mahesabu yamepigwa, halafu bodi ikajikuta amechagua upande bila kujijua. Tazama timing ya Simba Sport Club. Kamsogezea bodi kete ya moto kuwa hachezi mechi. Bodi kaingia wavuni yeye kwa kuahirisha mechi, maana yake kimpira ilimewa ni maamuzi kufika uwanjani na kukamilisha taratibu ambazo hawapo. Technically Simba kashaondoka kwenye msalaba, halafu karudi default mode, hataki majibu ya uchunguzi tena, bali anaitaka mechi. Hesabu hizo ni kama Yanga alikuwa na hesabu step za Simba, ni kama walisaidiana kutega mitego ukitazama kwa jicho la kijasusi, kwa sababu karata ya Simba ilichezwa kwa kumkadiria bodi ya ligi na Yanga akaja kucheza karata ya kumkadiria bodi, halafu akaenda CAS kuzigongesha bodi na TFF, ambapo kwenye utetezi TFF amekana kuwa yeye haingilii majukumu ya bodi. Je, ni kweli? Kwa ground hii ukitazama ligi inavyokwenda ni kuwa TFF na bodi ni Diamond na Zuchu, huwezi kuwatenganisha. Hata ukienda kuitazama ile taarifa ya CAS, Simba na TFF waliwasilisha utetezi wao, ila bodi haikuwasilisha, ikatajwa kuwa walichelewa. Sasa muhusika mkuu anachelewaje kuwasilisha hoja zake? Something fish ha. Hatimaye goli limebaki wazi, Simba anataka mechi ya alama zake. Yanga haitaki mechi na itabidi washushwe daraja. Bodi anachekea Yanga acheze, ambapo ni kama kumlisha Yanga matapishi. Ni kama kumlisha Yanga matapishi yake mwenyewe. Ni kama kumbebesha msalaba wake, kitu ambacho hakiwezekani.